لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, aliyezungumza Sheikh Qasim Abu Tasnim yalikuwa hayana haja kufanyiwa au kuongezewa, manake yalikuwa ni maneno mazito ya sisi kuzingatia na kuvunja muhadhara. Lakini madamu ananitakia khairi na mimi ili niweze kuchangia katika khairi kama hii, kwanza kabisa kuonana na ndugu zangu katika mji huu na vile vile kuchangia katika yale maneno ya khairi ambayo kila wakati sisi Waislamu tunafaa kukumbushana, basi nimeitikia mwito huo. Amezungumza maneno mazito, masala ya watu kutafutana, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kiishi na maswahaba zake. Akataja kisa kizuri cha Thabit bin Qais ash-Shammas radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni khatib, alikuwa ni mtu jauharu saut, sauti yake ilikuwa ni nzito, akizungumza sauti ya Mtume na maswahaba wengine wote inapotea. Lakini kwa sababu ya hofu ya uchamungu akaona kwamba yeye asiwe kwamba ameshaharibikiwa amali zake, akaenda akajifungia. Lakini Mtume swalla sallam akampa bishara kwamba yeye min ahlul janna. Na akataja kisa cha Julaibib ambaye ni muhimu vijana kuwa na qudwa, kuwa na yani role model, mtu ambaye unaangalia na kuchukua maisha yako na tabia yako na taratibu yako ya maisha. Hakuna zaidi ya masahaba zake Mtume swalla sallam. Na kama alivyosema Ibn Mas'ud, man kana mustannan falyastanna biman kad mat. Ikiwa wewe una lazima ya kujifatanisha na watu au kumwiga mtu, basi waigeni waliokufa. Ibn Mas'ud anasema kwamba waigeni waliokufa ni kina nani? Haulai ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wakuigwa na waliokufa ni masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal bilaks, hapa Mtume anawatafuta masahaba. Yawm min al-ayyam, Abu Huraira anahadithia kwamba Mtume alipotea mjini. Mnaonaje? Mtume kapotea ndani ya Madina, hofu ikatanda. Mtume amekwenda wapi? Abu Bakar anamuuliza Umar, Mtume kaenda wapi? Khauf, kiongozi mbora wetu, khairu khalqillah, aina Rasulullah, Mtume yuko wapi? Watu wanababaika, mji wa Madina ukawa kuna hofu, hajulikani yuko wapi. Kila mmoja nenda mashariki, nenda magharibi, kaskazini, kusini kwa Madina, anatafutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Mtume anawatafuta maswahaba. Sasa hivi maswahaba wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira aliposikia habari hizi zimetanda sokoni ndani ya mji wa Madina, akasema kwamba mimi ninajua sehemu Mtume anapenda mara nyingi kujificha yeye anapotaka khalwa peke yake, akikaa akizingatia mambo ya akhira na akifikiria, akimwomba Mwenyezi Mungu, akitulizana. Anasema Abu Huraira, najua alikuwa anapenda kujificha katika moja ya bustani ya Maansar. Ya bustani kuna maji ilikuwa ikipita, Mtume akipenda kuingia katika bustani lile, anavua viatu vyake, anaingiza miguu yake katika ile maji, huku anapumzika na kufanya tadabbur. Anasema nikaenda moja kwa moja mpaka pale kumtafuta Mtume. Nilipofika pale nikamhisi Mtume yuko ndani, nikamwomba ruhusa, nikamwambia ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume akasema Abahir, akasema naam, labaika wa saadaika ya Rasulullah, ni mimi naomba ruhusa kuingia. Mtume akamwambia ingia. Alivyoingia akamwambia Rasulullah, watu wamekutafuta, hofu imetanda ndani ya Madina, watu wameingia baridi, isiyo Mtume kadhurika au kauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi niko salama na nakupatia bishara, nenda ukawaambie yoyote utakayekutana naye katika Waislamu, mpatie bishara njema kwamba yoyote atakayekufa hajamshirikisha Mwenyezi Mungu ataingia aljanna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Huraira kama vile amedua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kiatu chake kimoja akampatia, kabenenda, atakayekuuliza mwambie hii ndio dalili, huu ndio ushahidi kwamba ulikuwa na mimi. Abu Huraira akachukua kiatu cha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na bashiri watu, man mata walam yushrik billah dakhala aljanna, akawa anatangaza masokoni kila mahali. Sayyidina Umar alipopata habari hii, na mnamjua Umar ni nani, wama adraka ma Umar. Umar ni mtu ambaye akitembea kwenye barabara upande wa kulia shetani anatembea kushoto. Umar al-Faruq. Umar aliposikia hivyo Akamtegea Abu Huraira, akamkamata kwanza, akamburuza, katika riwaya akamtandika. Abu Huraira akalia kama mtoto mdogo. Akamwambia, nani kakwambia uambie Waislamu maneno haya? Akamwambia mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata nimekuwa naye na kiatu chake ni hichi. Umar hakutaka hilo, alikuwa na hofia watu wasije wakasikia maneno haya wakaacha kufanya ibada wakitegemea kwamba wao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake bila kufanya amali zingine, wakingoja kuingia aljanna. Akamshika na kumburuza ambako bwana mtume alipokuwa. Ambia Rasulullah, huyu umemweleza haya ambaye anaambia watu kwamba yeyote atakayekufa asimshirikishe ataingia aljanna. Mtume akamwambia naam, nimemwambia. Akamwambia Rasulullah, mwambie aache, la'allahum nas yattakilu, watu wataacha kufanya mema wakitarajia hii. Umar heshima yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Hurairah, da'u, wacha basi, wacha kwa sababu ya Umar. Sasa hadithi hii Abu Hurairah anaihadithia baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha fariki, kwa kuhofia kufanya kitmanul ilm. Lakini hii ni kuonesha ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea maswahaba wanatafutana na kujuliana hali. Lakini malasafu leo sisi ndugu zangu katika imani inasikitisha sana. Jirani yako Muislamu haujui hata jina lake. Jirani yako Muislamu utaalika watu wote harusi, usimwalike ndugu yako Muislamu. Unaswali naye msikitini, unaishi naye kila siku, lakini hakuna mawasiliano, hakuna mahaba. Na ametaja aya, innamal mu'minuna ikhwa. Undugu wetu sisi ni ghali. Undugu wa imani unashinda undugu wa damu. Bal katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim au katika Sahih Bukhari, hadithi maarufu ya kuonesha mahaba ya watu ilikuwa imefikia kiasi gani. Kando ya kutafutana, walikuwa kipendana mahaba ambayo haijawahi kupokewa katika taarikhi ya wanadamu. Bali undugu huu ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu nyinyi pindi mlipokuwa nyinyi maadui. Undugu huu ni neema ndugu zangu. Angalia leo hapa kila mmoja na kabila lake na tabaka lake. Hapa kila kuna watu wametoka Mombasa, kuna watu wametoka Nairobi, kuna watu wametoka Kakamega, sijui Kitale, kila mmoja na kabila lake, lakini tunaungana chini ya raya ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hii ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia Waislamu. Katika Sahih Bukhari, walipokuwa na hama Makka watu Muhajirin wanakwenda Madina, walipofika kule Mtume swalla sallam alikuwa akiunga undugu, anaunga undugu baina muansari na muhajir. Muansari ni mtu wa Madina, muhajir ni mtu wa Makka. Anahadithia Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, anasema kwa mimi nilibahatika kuungwa undugu na sahaba wa Madina akiitwa Saad bin Ubada, Saad bin Rabi afwan. Anasema nilipofika pale Mtume swalla sallam akaniambia, Abdurrahman, kuanzia leo Ibn Auf, wewe na Saad bin Rabi ni ndugu. Saad bin Rabi akamwambia Abdurrahman bin Auf, wewe ni ndugu yangu katika imani, na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ameniruzuku mali nyingi sana, nusu ya mali yangu nitakupatia wewe. Angalia undugu huu, hawahusiani kwa damu, huyu ni mtu wa Makka, huyu Madina. Anaambia nusu ya mali yangu nitakupatia wewe. Nusu ya mali tunaweza tukatoa sisi, lakini angalia kaenda wapi huyu sahaba. Baada ya kumwambia nusu ya mali, akamwambia mimi na wake zangu wawili, katika wake zangu wawili hawa nitakuletea mbele yako uchague kati ya wake zangu hawa wawili ni yupi atakayekupendezea wewe, nimpe talaka akae idda kisha umuoe wewe. Ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akatoa mali, lakini kutoa wake zako si jambo rahisi. Lakini kwa sababu ya mahaba na ukhuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa yuko tayari hata kutoa wake zake kwa sababu ya ndugu yake. Abdurrahman bin Auf akamwambia, Mwenyezi Mungu abariki mali yako na ahli yako, dullani ala suq, nioneshe soko iko wapi niende nikafanye biashara. Hawa walikuwa ni watu wa kazi, na hii ndio mahaba adhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alijalia hawa watu wakipendana kiasi hichi. Kando ya kwamba wanatafutana, walikuwa wako tayari mtu kutoa mali yake na anachokimiliki ili kumpa ndugu yake Muislamu. Al-ukhuwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake sahihi, anasema man ahabba lillah wa abghadha lillah wa manaa lillah wa ata lillah Fakad istakmala al-iman. Atakayependa kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah, ukampenda ndugu yako kwa sababu ya Allah, sio kwa sababu ya kabila moja na wewe, sio kwa sababu ya maslaha. Maana leo tunapendana kwa sababu ya maslaha. Ukishamjua ni tajiri basi uko karibu yake, akiwa kabila yako basi karibu yake, akiwa na fikra ya kisiasa na wewe anakuwa karibu yako. La, unampenda mtu lillah wa fillah, man ahabba lillah wa abghadha lillah, na ukachukia, sio kumchukia Muislamu, ukachukia yale anayofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, enda ikawa na maasi Mwenyezi Mungu, ukachukia yale maasi. Wa abghadha lillah wa a'ta lillah, na ukatoa sadaka ukasaidia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa sababu ya riya. Wa manaa lillah, na ukanyima kwa sababu ya Allah. Unajua huyu mtu nikimpa pesa hizi anakwenda kulewa, nikimpa pesa hizi anakwenda kununua mugoka na miraa wa ma ashba dhalik, ukanyima kwa ajili ya hiyo, basi fakad istakmala al-iman, hakika wewe umekamilisha iman. Hadha huwa alislam, huo ndio Uislamu ndugu zangu katika iman. Uislamu ambao walikuwa wote chini ya la ilaha illa Allah. Abu Bakar al-Quraishi, Abu Bakar al-Quraishi wa Salman al-Farisi na Salman al-Farisi wa Suhaib ar-Rumi wa Bilal al-Habashi, hawa wote walikuwa chini ya la ilaha illa Allah, ukhuwa wa kisawasawa, wakipendana kweli kweli. Yawm min al-ayyam Abu Dharr al-Ghifari alikuwa bado Uislamu kwake hujakita vizuri, alikuja akamwona Bilal bin Rabah akamtukana, akamwambia Ibn Sauda, mtoto wa mtu mweusi. Bilal bin Rabah ilimuuma sana, akaenda kumshtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, huyu amenitukania mama yangu Abu Dharr al-Ghifari, kaniambia mtoto wa mtu mweusi. Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamwambia Abu Dharr, wewe unamtukania mtu mama yake? Abu Dharr kimya. Akaambia innaka mrufika jahiliya, bado wewe Abu Dharr una jahilia katika moyo wako. Anasema Abu Dharr, natamani kama ndio siku hiyo ndio mimi naingia katika Uislamu. Akamfuata Bilal bin Rabah, ambia Bilal, mimi naweka kichwa changu chini ukikanyage kwa ile dharau na matusi nilikutukana wewe na kukutukania mama yako. Bilal bin Rabah akamwambia, siwezi kukanyaga kichwa kinachomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kichwa kinachomsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala siwezi. Akasimama na kumsamehe ndugu yake na kumkumbatia Bilal bin Rabah wakilia kwa sababu ya kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Sheikh ameongea maneno mazito sana. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffar ruhamaa bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Iko wapi aya leo ndugu zangu katika imani? Tuko wapi leo? Kila mmoja anashika njia yake, kila mmoja hataki kusikia matatizo mwenzake, kila mmoja anamtoroka mwenzake. Ndugu zangu, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala katufanya umma bora, na ubora wetu ni kwa sababu tunapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatafutana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume SAW sallam anasema Allah yawm al-qiyama atauliza, aina almutajalisina fiha walmutazawirina fiha walmutabadhilina fiha, wako wapi wale ambao walikuwa wakitembeleana, wakipendana, wakijuliana, wakikaa kwa ajili yangu, niwapatie kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama atakiweka kwa sababu ya watu kupendana kwa ajili yake. Kivuli hicho ndugu zangu ni muhimu. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tadnu shams ala ru'usi al-khalaiq yawmaidhin qadru mil. Siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalishusha jua hili umbali wa maili moja. Maili moja. Thauban radhiallahu anhu anasema, la adri ana almilu almasafa au milu almakhula. Sikumfahamu Mtume akasema maili moja ni maili ile masafa ya kawaida, 1 mile, au mil ni kijichuma kidogo hutumiwa kupakia uwanja. Hili jua litashuka kiasi hicho. Lakini kama wale walipendana, wakazuriana, wakajuliana hali, wakakaa kama tulivyokaa hapa, basi siku hiyo Mwenyezi Mungu anawapatia kivuli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli atakachokijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu makhsus na wawili waliopendana kwa ajili yake, waliotembeleana kwa ajili yake, waliojuliana hali, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia hivyo.
Bali hii kupendana na kujuliana hali, tutakuwa katika manabir ya nuri yaum alqiyama, daraja ya juu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia Waislamu ambao walipendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, alhubbu fillah walbughdhu fillah ni katika samim ya iman. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa watu wametoka mbali, kuna watu wanatoka nje ya nchi wanakuja mpaka hapa kuja kuonana na Waislamu, wengine wanatoka katika miji mbali. Kwa sababu gani? Hatukuja kugawa mali hapa wala hatukuja kibiashara, ila tumekuja kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi hamkukaa hapa kunisikiliza mimi kwamba kuna pesa nitawapatia, la, tumekaa hapa kwa sababu ya Allah wa fillah. Hayo tu, tumependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio mahaba ya kikweli kweli na ndio Uislamu wa kikweli kweli. Kwa ndugu zangu katika imani, naona wakati umekwenda, shekhe wangu kaniamrisha niongee, na nataraji labda nimepatia, na ikiwa nimekosea basi itakuwa ni udhaifu wangu wa kibinadamu na shetani. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tunayofanya katika mizani hasanati yetu yawm alqiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu katika imani, maneno yangu ya mwisho ni kwamba tujitahidi sana kufanya khair. Haya yote ndio kesho wewe yatakwenda kukusaidia siku utakapoondoka duniani. Sala yako, sunna yako, dhuha yako, witri yako, sadaka, amru bil ma'ruf wan nahy, haya ndio mambo utaondoka nayo. Allah subhanahu wa ta'ala, nikimalizia mazungumzo yangu, amejaalia riziki mara mbili. Riziki ambayo tunaijua sisi mara nyingi wanadamu ni riziki ambayo tunaiona, watoto, mali, afya, kazi, biashara. Hii ni riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, mke mzuri, riziki ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Lakini riziki hii inaishia hapa hapa duniani. Ukifa wewe riziki yote unaiacha. Mke unamwacha, mali unaacha, gari unaacha, kila kitu unaacha. Na kuna riziki Mwenyezi Mungu anakuruzuku hapa duniani. Hii riziki unaondoka nayo mpaka kesho akhira, mpaka utakapoingia aljanna. Na riziki gani? Ya ibada, ya amalu salih. Dhuha ni riziki, salatu al-layli ni riziki, as-sadaqa ni riziki, amru bil ma'ruf, at-tabassum, kila khairi unaifanya wewe ni riziki. Mtume SAW sallam anasema la tahkiranna min al-ma'ruf shay'an, msipuuze kufanya wema, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usiache kufanya wema japokuwa kukutana na ndugu yako kwa uso wa tabassum. Mwanamke yule baghi kahaba katika enzi ya Banu Israil, mwanamke malaya anajiuza, anajulikana kwa uchafu. Yawm min al-ayyam anakwenda kwenye kisima, anasikia kiu, anampata mbwa naye anazunguka pale, anasikia kiu. Akaiambia nafsi yake, huyu mbwa anachokisikia nachokisikia mimi. Akachukua kiatu chake akamchotea ule mbwa maji na kumpatia maji yule mbwa. Allah min fawqi sab'a samawat akafurahi, akamsamehe madhambi yake yote. Allah hakusema huyu ni malaya, ngoja afanye hivi. Amali yake hiyo ilikuwa ni kafara ya madhambi yake. Je, wewe ukimnywesha mwanadamu maji, je, wewe ukimsaidia mwanadamu mwenzako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nini? Huyu mwanamke alikuwa anajua atafika hapo. Hiyo amali alikuwa anadhania itamfikisha daraja hiyo. Hauwezi ukajua ni amali gani ambayo itaongeza uzito katika mizani yako kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, narudia tena, masiku haya leo tuko Shawwal 19 kama sijakosea. Kwa wale hawajafunga sita, hii ni fursa ndugu zangu. Jitahidi haya masiku ufunge siku sita hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan thumma atba sita min Shawwal kana kasiyami dahr, atakayefunga Ramadhani akafuatanisha na siku sita katika mwezi huu wa Shawwal, basi hesabu yake ni kwamba amefunga mwaka mzima. Ndugu zangu katika imani, leo nikuambie nimekuajiri kazi, ufanye kazi kwangu, huu mwezi unataka kwenda holiday ama ijaza, nikwambie sikiliza, huu mwezi ukifanya kazi nitakuongezea ama nitakupa mshahara wa mwaka mzima. Kuna mtu ataacha hiyo kazi? Ndugu zangu katika naulizeni, ulipo mshahara wa mwezi, mwaka mzima, mshahara wa mwezi ukifanya mwezi mmoja zaidi tutakupatia mshahara wa mwaka mzima. Kuna mtu ataacha hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia siku sita tu ufunge, usiache siku sita hizi. Umefanya mengi katika Ramadhani, mengi mazuri. Kuwa na istimraria, continuity ya ibada, amali njema. Usiwe kama yule mwanamke wa Maka, mwanamke akishona nguo kwa tabu sana, Akiwaajiri watu kama anavyosema Ibn Kathir, akiwaajiri watu kushona nguo mwanamke wa Makka, ikifika jioni zile nguo anazifumua na kuziharibu, kaannaha majnuna. Ya raitu mwanamke zile nguo amezishona angeuza au angetoa sadaka, lakini anaziharibu, kisha siku ya pili anaanza tena. Allah anasema akituelezea hikaya mwanamke anasema, wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msije mkawa kama yule mwanamke aliyekuwa anashona maguo kwa tabu kisha anaziharibu. Ndio mfano yule aliyefanya amali njema kisha anakuja kuharibu amali zake zote. Tumefanya mengi katika Ramadhani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie. Na njia moja kubaliwa ni wewe kuendelea na amali njema mpaka ukutane na Mola wako, kama alivyosema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabuduni Mola wenu mpaka iwafikie al-maut. Duniani hii utasaulika ndugu yangu. Wewe ishi hapa, furahi, ukiondoka baada ya siku 3 utasaulika, hakuna atakayekumbuka. Wallahi, mke wako ataolewa, mke wako ataolewa, watoto wako watarithi mali, watakayekukumbuka basi bahati yako kwenye dua. Ndio anasema shair, an-nafsu tabki ala ad-dunya wa kad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Nafsi inaililia hii dunia, lakini nafsi inajua kwamba usalama wake ni kuachana na hii dunia. Nikisema kuachana na hii dunia ni kuachana na maasi na anasa zake. La dar, hakuna nyumba kesho ya mtu kwenda illa lati kana kabla al-maut, kabla al-maut baniha, isipokuwa ile nyumba uliitengeneza kabla al-maut. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Nyumba yako ni kesho, ukiijenga kwa mazuri ya sala, sadaka, tilawatul Quran, basi nyumba yako itakuwa nzuri. Lakini kama uliharibu nyumba yako ya kesho kwa maasi, zinaa, ulevi, riba, rushwa, ghishi wa ma ashba dhalik, basi nyumba yako usitarajie kuwa nzuri kesho. Hii nyumba ambayo haina jirani, kaburi. Nyumba ya kaburi hii inatisha ndugu zangu. Nyumba ambayo haina rafiki, haina jirani, nyumba ya giza. Giza lake linaondolewa na sala, kama alivyosema Bwana Mtume, wassalatu nur, sala ni nuru, nuru fi dunya, nuru kaburini, na nuru siku ya kupita juu ya sirat. Kwa ndugu katika iman, hii ni tanbihi. Turudini tufanyeni amali njema. Wewe mfanye rafiki yako ni amali njema, huyo ndio utakwenda naye, hiyo ndio riziki yako, hiyo ndio rasilimali yako, hiyo ndio mali yako utakayoondoka nayo. Haya mengine yote utayaacha. Aina Qarun, aina Firaun, aina Aba Jahl, aina Utba, aina Shaiba, wako wapi hao? Aina majababira, matawaghit waliotangulia wako wapi leo? Aina hum? Hawana, hawakuondoka na chochote ila ni dhurub na sifa mbaya. Wewe ondoka na athari nzuri, kwa sababu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walakad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmetuijieni nyinyi kama tulivyoumbeni nyinyi kwa mara ya kwanza. Akhi, peke yako, wahidan faridan. Kwa ndugu zangu katika imani, wakati umekwenda, nafikiri nitakomea hapo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika wenye kusikia mema na kufuata, na Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie mambo yetu ya khairi tunayofanya pamoja na udhaifu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala alif baina qulubina, aunganishe nyoyo zetu, awanusuru ndugu zetu ambaye katika mashariki al-ardh wa magharibiha, Palestine na Gaza na Syria na Yemen na Somalia na kokote kule Allah anajua, basi wanusuru ndugu zetu. Wallahi hakuna zaidi ya dua. Wakati huu ni lazim na ni wajibu kila mmoja wetu unapoamka usiku waombee ndugu zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru. Ile madhila wanayopata na tabu wanayopata haijawahi kuonekana. Watu wanafika kiwango ya kuwachoma watoto wachanga, ni unyonge kiasi gani? Lakini nalilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atawanusuru. Kwa ndugu zangu katika imani, nafikiri nitakomea hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.